Ni saa moja na ni saa
Showbiz.
Tumeshakaribia. Tunaenda kwa Niva Super Marioo. Kalameni kipanda kilima hapa nimpigie.
Oya.
Vipi? Nimepanda kilima hapa.
Nishakuona. Rudi nyuma.
Ah, yule pale.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Ah, poa. Kwa Niva Super Marioo tumekuja kumtembelea. Niambie.
Shwari inakuwaje?
Kama kaa.
Kama dawa levo.
Shwari.
Shwari.
Unaangalia Yanga, timu lako linacheza ni leo.
Chama langu linacheza mzee. Chama langu linacheza kama dawa vipi?
Kama kaa. Shwari.
Shwari.
Kumbe uliko hapa?
Moja kuchukua mahitaji maji yangu ni ya kunywa ni unajua?
Ah. Kumbe uko huku sasa hivi.
Sasa hivi niko huku Mnyamwezi.
Sema mitaa mizuri.
Ina mademu hiyo. Ina mademu sana. Oya. Mzee baba vipi? Shwari levo. Poa poa. Pa mitaa na mademu sana hii mama.
Vitu vyako hivyo.
Lakini sasa mimi hawanioni sana.
Wewe muda wote uko location.
Mimi muda wote niko location na nini. Mimi hawanioni sana. Au sio bwana? Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Mlango lazima kidogo urudishe maana hivi hivi mwanangu unakuta wanafunzi vinaanza Si unajua?
Viwana huko sio? Pita mgeni.
Au umejiongeza uongo?
Nimejiongeza, simekuta mlango upo wazi.
Karibuni babu, karibuni sana. Karibuni wanangu bwana.
Viatu mbona umeweka nje?
Sasa kuna nafasi gani babu?
Zingine. Au sio?
Wanataka kae wapi Mnyamwezi? Sijua kwa muone hapa. Sio katakemaa utakuta labda sijui ni nini, sijui ni nini, sijui milio ya kutisha kama kwa watu wengine.
Popote tu pale mimi nakaa. Mimi ni sawa, mimi nikae hapa. Au unaonaje Kevi?
Wewe ndo umelizika napo hapa.
Nikae hapa.
Au kae uchili hapa kwenye culture. Wewe tu kwa muuni mwanangu, si unajua kwa muuni hakuna gadagi mdogo wangu.
Au sio?
Yaani ile kwa muuni hakuna gadagi wala nini niambie.
Da.
Umetimba tena yenyewe Mbeya nini?
Mwenyewe kwani unakana nani ndio?
Kwanza kunichokoza sasa babu.
Au umejua la kuja ndio maana leo unaona usafi wenyewe wa hali ya juu.
Acha miayusho wewe babu, acha miayusho Mnyamwezi. Niambie mdogo wangu.
Shwari. Ulikuwa na kila muda unapiga niko location, niko location.
Kama vile vile tu.
Kazi ya nani?
Kazi bwana, kiukweli kabisa nina kazi yangu mimi mwenyewe. Na pia sometimes pia kuna washikaji wanakuja na edit kazi zao unajua zile. Lakini sasa mimi nafanya kazi yangu mimi mwenyewe.
Okay. Mshamaliza?
Bado kama hivyo nilikuwa Morogoro, tumeenda Ifakara, tumeenda kule Kilombero kwenye mashamba ya miwa kule K1 K2, juzi kati hapa tulikuwa tena Morogoro mjini. Tumeona bwana mwanangu Baga Mteme mwenye konki Igo.
Naye ndo mnafanya kazi moja, mpo kwenye kazi moja.
Yule kwao kule mimi Baga ananiogopaga kwenye kazi. Sijui kwa nini mtoto yule ananiogopaga kwenye kazi.
Anakuogopa.
Yaani sijui kwa nini Baga ananiogopa.
Hivi hamja kukutana kwenye kazi?
Tunakutanaga lakini kazi za watu, sio kazi yake mwenyewe ameandaa anichezeshe mimi. Au mimi kazi nimeandaa nimuite aje acheze. Sijui kwa nini oga mara nyingi anaogopaga yani.
Au kwa sababu mmebondi ule ushikaji wenu sana ndio unasababisha hivyo.
Yeye mwenyewe tu muda mwingine mimi namuulizaga, unajua sometimes naendaga pale kwake. Umeona bwana? Yeye anakujaga hapa. Kwa muda mwingine anaanza kukuta anaandika script nini kila kitu na anachangia mawazo. Lakini sasa kumwambia Baga utacheza scene hii na mimi. Anambia Mnyamwezi sitaki. Yake jamaa kimetoka, kimetoka ndo zake, kimetoka ambia fresh kimetoka.
Kwa hiyo hii kazi unaoshoot sasa ni ya kwako mwenyewe ama ni kazi pia umeshirikisha?
Ni ya kwangu mimi mwenyewe hii no shoot.
Okay.
Hii na shoot ni ya kwangu mimi mwenyewe kabisa.
Sawa. Hivi ujue zamani wakati nikisikia nilikuwa tukizungumza Niva Super Marioo, nilikuwa najua mtu akikuta Niva Super Marioo una mind.
Kwangu mimi mwenyewe na inaeditiwa na mimi. Sasa ile si kazi yangu niloshutigi.
Asa mimi nilikuwa ndo nawaza hivyo, yani nikisikia mtu Marioo si Marioo si ndo anapenda kulelewa. Kwa sasa nikajua ukiitwa Niva Super Marioo yani una mind.
Ile movie nimeact 2009, kuja kutoka imetoka 2011. Steps Entertainment ndo alitoaga kipindi kile. Nilikuwa naita Najutamie. Ila mimi ndani ya movie mle nilicheza kama Marioo. Sasa watu ile movie walibeba ile jina.
Ndio. Wakaibeba.
Basi wakanipitisha nalo. Na kipindi kile ile movie nilikuwa nataka nicheze mwendelezo wake sijaifanya. Ambao nilikuwa naitaga Mr. Mnyamwezi. Script ninayo ndani. Nilikuwa nataka nifanye na Mariam Shalo. Kwa hiyo nilivyotoaga ile imeishia pale pale.
Do.
Kwa sababu sikuweza tena kuendelea. Mtu ambaye nilikuwa nataka nifanye naye mwendelezo ameshafariki.
Do. Kwa hiyo hakuna mbadala wake.
Kwa sasa kile ukiangalia unamuona nani? Lakini kwa sasa hivi the way Rukei alivyo kidogo Rukei kishavu kimemrudia rudia hapa kati alikonda, si mapenzi naye mtoto yule alikuwa anamsumbua. Au si ndo utanga umwinyi mwingi. Kwa hiyo Rukei nikimvesha ile character anaweza akacheza. Kwa sasa hivi Rukei kidogo mwili umerudi. Kwa hiyo nafikiria kumchezesha pale pia Rukei Rukama.
Ah.
Katika ile sinema ambayo ya Super Marioo. Lakini mimi mtu akiniita Super Marioo sichukii. Kama hata Marioo TZ alipotaka lile jina nikamwambia mdogo wangu tumia.
Ah, kwani alikucheki?
Umeona? Ya, mwanangu sana alinicheki sasa kipindi kile si ndio kwa Baga kwa anagombania jina lake la Konki yeye na Chege.
Eh.
Na Sadogo yule akaona Mungu wangu, nikamwambia mdogo wangu wewe ishi nalo hilo jina.
Kwa alikutafuta kabisa.
Mimi alinicheki Wajina yule. Sasa hivi tukikutana naita na Wajina.
Eh.
Sasa si jina langu la Marioo, kwani kipindi kile inatoka ina hit ile movie alikuwepo.
Da kweli.
Ile movie ina hit yeye hajakuwepo. Kwa hiyo ina maana kati ya mafansi vile vile hata Slay alivyotumia chorus ya Marioo ile ya nyimbo yangu ile kwenye Marioo yenyewe movie ya Marioo ile anajitamie.
Eh.
Kwa hiyo mbona akaja akaichukua ile chorus akaipiga nayo.
Ah, ile chorus ya mle ndani.
Ile chorus alija akaimbia nyimbo yake ile Marioo, Super Mario, tabibu mkubwa wa penzi lako si akaipiga Aslay.
Ile kaipiga Marioo. Aslay.
Ile nyimbo, lakini ile chorus ya Marioo kwenye ile movie.
Ah, okay.
Yaani mimi na mara nyingi nikishiriki kazi zangu nafanyaga na ngoma kabisa. Yaani kila filamu yangu inakuwa na ngoma ambayo mimi mwenyewe nakuwa nimeimba.
Sema bundi yako na Riyama ilikuwa noma ile.
Ya, mimi na Riyama watu wengi wanasema tukikutanaga na Riyama tunakuwa ni good couple. Lakini kwa sasa unajua hata dada na mitikasi yake, kwanza mke wa mtu. Kwa hiyo ukiandaa project ya mikoani lazima kwanza uanze kuongea na uongozi wake, uje uongee na mume wake, uje uongee naye mwenyewe pia, kidogo yuko busy na mambo yake, biashara yake. Kwa hiyo tumejipa gap kidogo mimi na Riyama, lakini ipo project ambayo mimi nimeandika na Riyama mwenyewe anaipenda sana hiyo project. Yaani anaipenda vibaya mno, inaitwa nani? Pressure ya mke.
Yeye ndo anatoa pressure.
Yaani ndo watu wa pressure Riyama. Yaani wewe jifikirie neno pressure ya mke afu mke mwenyewe ndo Riyama. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimepanga nikija kukutana na Riyama katika hiyo pressure ya mke, it means Watanzania tutawarudisha tena, kwa sababu since imepita miaka 10 sasa mimi na Riyama hatujafanya kazi pamoja. Ni 10 years imepita. Kwa sasa hivi nina vijana wapya kabisa nimewazindua. Na pia malegend pia wakiwemo mwakina Dude, umeona nimewaweka.
Hivi Niva umeanza kufanya kazi muda mrefu sana. Ila mimi binafsi nadhani au sijui ndo hapo kwenye jumba la Zahabu ndo pale imekuwaga hoti sana au?
Kwa sababu kwenye Jumba la Dhahabu pale kwa ile ni issue ambayo hii kwa ni project ya kama ambayo iko chini ya taasisi. Umenielewa? Kwa sababu pale Chuzi kuna muda alikuwa anaruhusu watu wengine wajiandikie. Zingine kwa anaandika yeye, zingine ambaye ndugu zangu ni nyinyi mna uwezo na wafundisha pia, nimewatoa na nawafundisha jinsi ya kufanya kitu kwa mwendelezo. Kwa hiyo kuna kama zile sehemu za Baga na Kitale wenyewe kwa wanajiandikia.
Yeah.
Sehemu ya mimi Nikita na Ndende tuko tunajiandikia. Kwa hiyo ukishajiandikia unampelekea, unamuonesha. Akishalipitisha sawa, asipolipitisha anatulia anawaandikia. Sasa akisema anaandika yeye inakuwa babu lula. Lile jini kwenye kuandika Chuzi, Chuzi namkubali.
Hivi unajua kati ya tamthilia ambazo zilitikisa Bongo Jumba la Dhahabu, lakini kuna hapo mle kila msanii aliocheza alikuwa star, lakini kuna wengine hawaonekani kama hapo wamemtaja Ndende.
Yeah.
Hivi Ndende yuko wapi?
Ndende yupo.
Anafanya kazi kama kawaida sasa na
Sijajua watu sasa hivi unajua wamejikita na biashara zao binafsi zingine. Lakini Ndende yupo na nakutana naye. Umeona mara mwisho nilikutana naye Tunduma lakini kwa mbali. Sasa sijajua alikuwa anaenda Zambia au alikuwa anarudi Bongo, lakini mimi kwa Basupa yupo.
Na yule Basupa yule.
Watu wapo lakini wako busy na kazi zao. Na kingine labda tu watu wana sijui kwa nini. Hata mimi pia najiulizaga sijui kwa nini ninapoandaa kazi Sijui kwa nini sikumbuki ndugu zangu ambao nimetoka nao Jumba la Dhahabu. Kwa mfano kama umeshaniambia tayari ndo na kumbe Basupa naye. Yaani hapa tayari nashajigundua kuna kasi kwa zinanisumbua. Bwana nimweke Basupa, nimweke Ndende, nimweke Winter, nimweke Mapesa.
Unajua ni Matovolwa.
Joan, sasa yule ndo sijamuona muda mrefu. Mimi mwenyewe sijui yuko wapi. Joan Kabula.
Hamna hata nani au Kabula, yes.
Mimi pia sasa Kabula sijui yuko wapi.
Ish, hamna hata group hivi la WhatsApp.
Sijamuona. Hamna. Of course tena mimi ndo kiburi kabisa kuniweka kwenye magrupu huko. Unaweza nikani hadi muda huo nika left. Anatongozwa sasa. Unaweza ukajikuta group hii umeingizwa from nowhere, unakuta mtu anakujia tu huku ni bobo. Mimi sipendi ile pigo.
Mambo hayo pe.
Sipendi kabisa. Sipendi huyo tangia hapo nikutane.
Au wanakuona ndo Marioo, Super Mario kweli?
Hamna cha Super Mario kweli, ni wanaaminiki zile kauli za putananga.
Ah, zile za Butananga zile.
Kwamba huyu si nini sijui hivyo. Ana huo sijui huo.
Kwa wana
Sasa mimi sitaki. Hiyo mimi ndo kitu ambacho mimi sitaki. Wanaaminiki kauli za ule bibi, lakini hamna kitu kama hicho.
Kwa zile kauli zilikuwa ni za ukweli zile.
Hamna kitu kama hiko.
Yaani zile ile issue kwamba wewe naye mlikuwa na mahusiano ni ukweli kipindi kile ilikuwa attention.
Hamna, mama alikuwa anataka attention tu, not really.
Nataka kiki. Si imekuwa athiri ile kwenye ndoa yako.
Alikuwa anataka kitu. Hamna kitu. Hajaniathiri katika ndoa yangu. Of course kwanza mke wangu mwenyewe alikuja juu. Yeah, yale mambo yalikuwa yanaenda mwenyewe pia akaja juu, bwana kavipi bora nije tu kwa kituo cha polisi na nini. Kwa sababu naona kama vile maneno yangu niliyoongeaga mimi kwenye interview, yeye ndo anayeongea kwenye interview, kwa nini anachukua maneno yangu anayeongea yeye? Kwa hiyo nikamwambia achana hizi habari.
Kwa mpaka sasa hivi ndivyo una ndoa ngapi?
Mimi nimebarikiwa kupata ndoa pili, kwa sababu ndoa ya kwanza ile nilioa watu wakajua, na mke wangu ndo kama hivyo misunderstanding zilivyotokea, yeye yupo kwao, mimi nipo na maisha yangu. Kwa hiyo nikaja nikaoa mke mwingine kimya kimya.
Okay.
Ilikuwa Ramadhani ya mwaka juzi ile. Nilioa kimya kimya, lakini bado pia na mwanamke nikaacha, nikampa talaka zake kimya kimya. Kwa hiyo yule mke mkubwa yuko vile vile, kwa sababu yule sijampaga talaka.
Hiyo lakini fresh mnaendelea kama kawaida.
Fresh.
Na watoto
Yaani kimawasiliano tu, habari yako mzima si fresh.
unao wangapi?
Watoto mimi na wasita.
6.
Yeah.
Baba wote mama mmoja baba mmoja au
Mama mmoja baba mmoja wako wawili tu basi.
walobakia kila mtu na mama yake.
Wote kila mtu na mama yake, kwa sababu hata mke wangu pia alinikuta niko na mtoto.
Dadeki.
Kwa cha sita ndo hiki cha mwisho hicho kilichozaliwa Singida.
Singida huko. Katika ulienda location huko.
Mahola. Bwana tumeenda kushuti sehemu moja panaitwa Ihombwe. Kwa tuka kwenye kurudi gari tuharibikia pale Mahola, sio Mahola. Ndo pale pale baridi baridi kule na nini, nimesema nikanunue vocha kidogo ndo basi mambo ndo hivyo.
Ukakutana naye.
Yani ilikuwa yani bahati mbaya, yani kwa afu ilikuwa kidogo tu.
Ile kadogo afu bahati mbaya ndio hiyo siku hiyo hiyo.
Ilikuwa kidogo tu siku hiyo, yani ilikuwa mara moja tu, si yani si ilikuwa yani ilikuwa kidogo, yani nimeenda kununua vocha dukani, nimemkuta mtoto wa kike dukani pale, bwana naomba vocha, ni kwa kinywaji kinaitwaje? Basi tukakaa hapa mpaka gari vimeweza kutengenezeka, ilikuwa ni kidogo tu. Kidogo tu basi, afu ndo hivyo tena utafanyaje? Ndo cha sita eti.
Nimependa hii hapa hii.
Yeah.
Hivi waga zina maana yenu mkiweka hizi.
Hii mimi hii nilipata Zanzibar. Nimeenda Zanzibar pale maeneo yangu Makongo, kuna mshikaji. Nimemkuta tu anafanya kama utani, unajua wanafanya na kijiko hivi. Ashika na kijiko sasa. Kama mwana mbona unatoa mchoro gani? Ambaye hapa ndo mchoro ushaisha, nilicheka mpaka nilikaa chini. Yaani nimwambia hapo ndo mchoro umeisha. Ambia yani rangi kazi. Yaani kwa kanafanya fanya vitu na kijiko t t t t t, anaitwa Fabi. Yaani t t umeona, nimwambia andika jina lake. Umeona? Kwa yani anafanya hivi na kijiko, kile kijiko cha umma.
Ni shilingi ngapi ulinunua?
Mimi kiukweli nilipotokea kuipenda akaniambia niva mimi shabiki yako mkubwa sana. Lakini hizi anasema wanauza hadi dola 200 hadi dola 300 kwa huyu Fabi.
Sema imependezesha.
Ila mimi basi poa, sababu hii ni nini tu ni kitambaa.
Hapo ukakuta zina maana yake hujui.
Hati nzuri nimependa. Kwa basi akanikunjia, akaniambia nikifika huku nitengeneze frame. Sikuibeba yeye alinikunjia. Kwa hiyo nilifika huku nikaenda kwa mwanangu mmoja hapo Mwenge hapo. Ndo akanimuelezea bwana mimi na picha hii hapa, basi poa akutengenezee frame. Ndo akanitengenezea frame, nakuja nimelitundika hapa.
Hivi umndani mnaishi ngapi?
Umo mimi naishi mene ya ila maselangu anakuja kama hivi tunatia story, tunaangalia mpira na nini na nini.
Okay.
Unaona baada ya hapo kuna mambo ya kuedit edit nini na kistudio changu kidogo.
Ah.
Watu wanakuja na edit. Umeona kama hivi nimewekea free wifi, wengine manigi wanakuja kwa ajili ya kuchati. Hata baadhi ya majirani zangu hapo kuna masista du fulani, marafiki zangu tu.
Okay.
Lakini nimewapa tu password. Ni marafiki zangu. Na kistudio changu.
Kisio kipo humu?
Humu humu. Humu humu vifaa vyangu production humu humu.
Ah.
Kwa sometimes nikitulia mambo ya kuedit edit nini tunakuja tuna edit edit.
Kwa hiyo kumbe vijana wako wanaedit hapa hapa.
Kazi yangu inashutiwa hapa hapa, inashutiwa hapa, nimepata bata kidogo ya kupata stand taa nini. Kamera ndo na kodi.
Lakini stand, taa na vitu vingine nini tunafanya humu mwe.
Do.
Kwa sometimes mtu mwingine anakuja na kompyuta yake, tunakuja tuna nini hapa, tukishaanza kuedit, tunaangalia hapo, tuna preview. Ndio maana nimechukua screen kubwa sana hii hapa. Lakini mimi kwa kukaa humu ndani Mnyamwezi, nakaa mimi kama mimi.
Unakaa meni alone. Sema unapenda art unaonekana, angalia juu.
Yeah, hivi vya kununua hivi vya kununua, lakini hiki chote cha kununua vitu ambavyo vipo. Vinauzwa tu. Sasa hivi kidogo kupendezesha studio sometimes wana wanapokuja nini kama hivi. Afu mimi kwa mbishi sana, afu najua ubaga tu naombea wake. Yaani vitu vingine Jose huyu mtoto huyu.
Huku wapi huko?
Huko jikoni huko.
Twende basi tuone. Wewe tupeleke jikoni wewe.
Huko jikoni, lakini sasa bwana, si unajua huko jikoni tu huko. Umeona bwana. Hamna chochote kama hivi kitu Sasa mimi kwenye kupika bwana, mimi mwanangu usiniambie kitu.
Mbona unanukia pilau?
Mimi kwenye kupika Mnyamwezi napika. Yaani kwenye kupika mimi kwenye kupika ndo starehe yangu kubwa mno kupika. Yeah, yani mimi napenda sana kupika kitu kwa kitu chochote. Kwa kama hapa yani spice zote.
Au sio?
Sababu hata mafans wangu kwenye YouTube muda mwingine nani kwenye Instagram, TikTok wanaonaga the way mimi ninapenda kupika. Kwa mimi kwenye kupika Mnyamwezi uniambii kitu, kupika napika sana.
Leo ni balaa.
Yaani mimi nikiamua kutoa kitu natoa.
Kwa hapa leo hujapika leo.
Tayari kimeshanuka, si umeona huko?
Naona.
Itengeneza kuku wa stima. Ushaikula kuku wa stima? Kuku anapikwa na anakangwa na vitunguu, pilipili nini?
Sijawahi ndugu yangu. Hichi nacho nini?
Hii kwa ajili ya kuweza kuchemshia kama wali nini nini vitu fulani vya kisasa.
Kwenye friji hapo kitu gani hakikosekani?
Kwenye friji bwana mama kawaida tu sema vitunguu tunguu nini. Maji maji nini, samaki ashaisha kila kitu. Kwa hapo vile vitu. Masela akija hapa baga ndo msumbufu. Akija baga yani hapa hata kama ulika nyama samaki nini wanaisha. Wanaisha ni shamba kula vitu vyetu. Yani wanaisha Mnyamwezi.
Basi
Kwa siogope wala nini ndugu yangu.
Huku wapi? Huku nipeleke nitembeze.
Toilet micho babu usione tu nyumba kubwa lakini toilet yangu mimi ya kawaida tu Mnyamwezi yani toilet ya kawaida tu yani.
Huku wapi?
Mjomba mzee Gogo unakutana naye huku.
Ndio.
Huku ndo utakutana na mjomba mzee Gogo hivi titi titi kwa kawaida nini sio mimi naogopaga sana ma UTI. Japo ukimwaga UTI baga anaanza oh, umeona bwana huko ndo pa kukoga yani. Yaani kawaida tu, umeona? Sio ni kusema tu sio nini nini sio vipi.
Alafu nilipo kuna mtu mwingine sasa, kweli mtu atapenda kwamba Niva yuko real kweli yani.
Ya mimi niko real Mnyamwezi, niko real sana.
Huku wapi?
Mdogo wangu kusiruhusu uingie. Sikuruhusu uingie. Sikuruhusu uingie. Yaani hapa ngoja nifanye hivi Mnyamwezi. Nistiri kuna kiumbe iko kikiona sele. Ai.
Nakijua mimi.
Unamjua vizuri mno. Sele unamjua vizuri mno bwana. Tulia mdogo wangu nakuheshimu sana.
Ngoja subiri. Siendi.
Ngoja, njoo Sele.
Nataka ni
Sele unamjua vizuri sana. Na nimemwambia wala anakuja Sele kakimbia mwanzo kukurupuka yani hataki Sele tuta trend dunia nzima. Mungu wangu, Mungu wangu.
Uko wapi huko?
Huko bwana, huko sehemu ya mapumziko tu washikaji ni yani.
Kamera isije kwanza, ngoja nichukulie mwenye kamera, tulia huko.
Hamna kitu tu huko bwana, huko hamna kitu. Washikaji tu kama hivyo sometimes.
Huko changing room kumbe.
Masela akija ni.
Njoo changing room bwana.
Sasa si ndio hapa pa kawaida tu.
Changing room bwana, njoo changing room ya Niva bwana.
Ndio sasa kwa sababu mambo ya wasanii nini? Mambo ya wasanii production baadhi ya vitu vipo huko nini vingine.
Lakini na nguo zako zingine ndo zipo huko.
Hakuna nguo zangu mimi kule ndani. Huku kwa ajili ya kama hivi mabegi ya wasanii na nini na nini vitu vingine change room hizi kwa ajili ya nguo za zuchu za location na vitu vingine.
Au sio? Umetisha.
Lakini huyu kiumbe wa huku.
Kiumbe wa huko. Anaanza na jina gani hiyo kiumbe wa huko?
Sele. Ni unamjua
Wachukulie waone huko. Wanaweza kusema nataka waone. Washutie vizuri huko waone.
na unamtafuta sana ufanye naye interview.
Acha masiara.
Unamtafuta sana ufanye naye interview.
Anaimba muziki.
Ndio anaimba mziki. Anaimba mziki. Kwa nini nikufiche bwana? Anaimba mziki.
Au sio?
Anaimba mziki. Lakini vitu vingine mdogo wangu utanisamehe. Next time ukija mimi bwana nitakuruhusu kabisa yani uweze kwa nini? Lakini kwa sababu yuko ndani huko.
Sema hata hapa fresh umenipa tour fulani hivi.
Na hata hivyo unajua kama ilivyokuwa na Tabata ilikuwa tofauti na huko. Yeah, Tabata kule kwanza hata hivyo kwanza nilikuwa sawa, nilikuwa na masala yangu na shida, lakini mazingira ya Tabata ndio kwa nakufaa. Yalikuwa ni mazuri kwa sababu kwanza ghetto moja, yani chumba kimoja ni store. Yani umo umo, yani kijikitanda umo umo, ndoo umo umo, kijivijiko ni soka tofauti na hapa. Lakini Kitabatabata kwa wewe ilikuwa inakufaa sana ile kwa sababu ile reality ya kule na hapa tofauti. Sasa hapa kwa sababu tena tayari nishakuwa hivyo tena na production kubwa na wasanii wengi na nini. Nikaona bora tu nije nichukue.
Baga anakuja huko.
Baga hapa ni kwake muda wote saa yote hapa.
Au sio?
Baga hapa jana tu alikuwepo, kutoka Morogoro kaingizana.
Sijamuona kitambo.
Mimi ndo sijakanyaga kule kwake Magomeni. Kwa mimi sana zile chips zake za nje pa.
Tizi zake za jerojero zile.
Chips zake za jelojelo, mpumbavu ule. Mtoto mshenzi yeye akiumwaga kijaga huku mimi simtangazi chochote. Ila yeye kiumo ukienda kule tu anaanza kusilibia mpumbavu mmoja.
Bana karibu sana mdogo wangu.
Ba, nimekaribia bwana.
Maana wewe ukipita maeneo bwana, labda una kazi unataka ucapture chap kwao, umeishiwa betri, so mpaka urudi kwa Dazama kwa sababu wote si familia.
Ndio.
Bwana una kadi hapo bwana, yeye ikifika ofisini kisha capture hivyo. Hata kama sipo unakuta sometimes kuna vijana wapo hapo wanaweza kaja ukawakuta na mkagana.
Kwa hiyo sasa hivi project ambayo inakuja ni tamthilia.
Ni tamthilia ya.
Okay.
Ni tamthilia yangu mimi mwenyewe kabisa. Yaani hiyo tamthilia kuhusiana na Dar es Salaam huko kushuti, Mimi ni huko ni mkoa tu.
Ni mkoa tu.
Milima milima ile, mashamba ya miwa, mashamba ya mpunga, kule juu Morningside kule kwenye mlima ule wa nani kule maeneo.
Sema kiu imenibana, ngoja nichukue glasi ninywe maji.
Chukua glasi mdogo wangu, chukua glasi.
Kwa hiyo
Hata yani watu wakitaka chochote tu wewe sema.
ukifika huko si umeniambia nanili wewe?
Nini
Umeniambia kila mkoa ukifika.
kuhusu mademu? Mimi sasa hivi bwana kiukweli nimestaafu.
Umestaafu.
Usinigombanishe na aliyekuwa ndani.
Huku nako huku nako wapi huku?
Siniko huko uani tu. Huko uani kwa majirani zangu wengine tu huko. Huko uani kwa majirani zangu wengine huko. Huko wala hapa usiki huko. Au sio bwana? Wewe mbea sana. Mtoto mbea mno.
Haki ya Mungu.
Yeah.
Kiu imenibana sana.
Wewe tu. Hapa vitu vyote unavikuta. Sasa ukija weekend hapa ndo hatari. Baga kisha kuwepo hapa basi yani nganga gaskanga yani. Sio mimi mtu wa watu bwana. Watu wanakwambia bora hata nivyo vodi huko Daudi Duma sometime unamkuta hapa. Mwanangu wa damu ndo njia yake akiwa anaenda kwake.
Nakuja. Sasa sema sasa hivi kunaibuka vijana wengi wanaigiza.
Yeah.
Hivi katika vijana wa sasa hivi ambao wanaangalia, ambao wanaona wanafanya vizuri ni nani na nani?
Kiukweli nisiwe mnafiki bwana. Kila kijana mimi nikisema nimtaje eti fulani na fulani nitakuwa mnafiki. Mimi naona kama wote wanafanya vizuri. Shida ni moja tu. Yaani waandishi wao wanavyowaandikia wamfanye mtu kuwa hero. Yaani wanashindwa kumwandika hero ni yupi. Unashindwa kumuelewa katika tamthilia hii hero ni yupi. Umeona kama vile Chuzi alikuwa anafanya upande huu hero huyu, upande huu hero huyu. Umeona kuta watu wengi wamekuwa mastaa na bado wako muda mrefu wanaendelea kufahamika. Hata mtu kama hajaigiza miaka 10 12, lakini kwa sababu kazi fulani ishafanywa kuwa hero, basi ule hero wake unatamba. Ila sasa hivi tunawaona wanashuhuti na wengine tunaamini kabisa kwamba labda taifa linawatambua. Unaweza kumchukua mtu kaenda kukaa naye sehemu hivi mkiwa mnafanya kazi let's say bwana tulieni pale, afu una ngazi ya request, unakuta zile request hata upati. Unakuta tu request zinakuangukia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana mimi tamthilia yangu nilichokuwa nimeandika sana na mahero. Hata dada Lamata pia tamthilia yake akiwa anaandika, anaandika sana mahero. Yaani anakufanya wewe katika kazi unakuwa hero. Waazizi kule wote kashachukua mahero. Kwa hiyo kila mtu kazi akifanya yeye mwenyewe ndo anakuwa moja kwa moja ni hero. Umenielewa? Kwa hiyo wengine hao wanachipukia, waandishi wao, asilimia kubwa waandishi wanawafanya wasiwe mahero. Unakuta mtu sini mbili karuka ndo yes, unamuelewa anza kumfuatilia unakuta kile kisa tayari kashaingia mtu mwingine au yule umuoni kabisa. Sasa nao wanakuwa miayusho. Unaweza kulaumu mbona fulani alianza vizuri katikati amepotea, kumbe labda anakuwa msumbufu au anakuwa afiki kwa wakati location au vipindi sasa hivi unajua vinalika sana. Unajua the way mtu unavyoshoot na ukiwa unashoot unarusha. Kwenye kushoot unatumia muda mrefu, kwenye kurusha unatumia dakika tu. Kwa hiyo lazima uweze kumaintain. Unakuta mwingine anakuangusha location ili isije kukuharibia, unamchange mtu juu kwa juu. Ili unatoa kisa kile unaongezesha kisa kingine ili uweze kutoharibu.
Hapa umepanga shilingi ngapi kwa mwezi?
Hapa 400,000 kwa mwezi.
400,000. Hivi unajenga au una nyumba ambayo ushajenga?
Mimi vitu vingine hivi nitakuja kufanya surprise watu waamini. Kwa hiyo siwezi kama nishaweza kutoka katika chumba cha 50,000 kwa kutoka katika nyumba ya 300,000 kuja mpaka katika nyumba ya laki, nikaporomoka mpaka chumba cha shilingi 50,000, nimepanda tena mpaka katika uwezo wa kupanga kwa 400,000 kwa mwezi.
Hautaki
Ina maana napoelekea hapo mwisho wangu utakuwa ni hapa, ni zaidi ya kuingia nyumbani kwangu. Kwa hiyo kila kitu ni mipango. Mimi ni mkweli, sifichi. Mimi niliporomoka bro mpaka nikawa nakwambia nakaa chumba kimoja cha shilingi 50,000 Tabata.
Cha shilingi ngapi? Wapi ulikuwa Tabata?
Magengeni pale. Kwa nini nifiche? Mimi napendaga kusema ukweli, mimi ni mkweli. Niliporomoka mzee kimaisha mpaka nikawa napanga chumba cha shilingi 50,000, nikakaa chumba cha yani na kitanda tu na godoro. Basi mtu akija kwangu ambia nipo hapo sio kwako. Wanakataa kini ni reality, ule ni ukweli.
Maisha yalikuwaje? Kwa sababu nasikia msanii kushakuwa maarufu, jina, hela umeshika, afu ukiporomoka, hiyo ndio inapelekea hadi depression, stress.
Kuporomoka ni kwamba vile unaona kazi upati, alafu wenzako wanapatiwa kazi, wewe upati kazi, ukiangalia source ni nini, hujui na nini, umeona, alafu kuna ile kauli bwana wewe si huyu unaringa, unajisikia kipindi unasema mbona mimi sijui kazi, alafu kumbe wenzako wewe wanakusilibia. Kwamba bwana wewe bwana unaringa sana, wewe bwana unajisikia. Ndio maana watu hawakupi kazi, wanasema wewe unapenda miela hiyo ulipwe.
Sasa ile lazima iku affect ile kisaikolojia. Kwa hiyo mimi sikuweza kufanikiwa hilo kuliruhusu hilo kichwa changu, kwa sababu mimi najua mwenyewe katika maisha yangu sipendi kuruhusu stress. Mimi nikishaona tu shida imekuja, mimi shida napenda kuicheka afu naishi nayo. Naona kuta mimi katika maisha ya waigizaji na wasanii wengine wote, mimi sina rafiki zaidi ya Baga. Yaani huwezi kunikuta sijui mbo.
Real nigga yule.
Ya yule ni nigga wangu kabisa, mwanangu kabisa wa damu. Mimi huwezi kunikuta wasanii sijui Bongo Movie wameenda sijui mkoa fulani utaniona sijui. Yaani ukiona nimetokea ujue sehemu ina sababu ya msingi sana mimi. Ni heri nitulie tu sehemu zenye baridi huko, nikafanya mambo yangu mitikasi yangu pole pole. Maana hata nilipopata nafasi nikaongea na mshikaji, mshikaji kaelewa bwana yeye ni hivyo kama tuandikishiane. Mimi binadamu binadamu, ila nabadilisha watu, mimi nishaona mambo mengi. Kwa hiyo tamsi ninofanya hii, niko business partner na mtu. Kwa hiyo yeye kanipa mzigo, mimi nimetoa story, nimetoa wasanii. Kwa hiyo wasanii tunawalipa the same, kinachopatikanika tunakaa mezani the same kama vile tulivyoanza awali, na tutagawana hivyo hivyo the same, ili hapo kuanzia hapo tutaendelea sasa hivyo hivyo kufanya kazi. Sio ndo hii ikishaenda methali kazi ya Niva ishapitishwa tayari station fulani kwamba watarusha station hiyo, basi ile ikiingia Niva atabadilika, tufanye bwana ile tumefanikiwa, ile limeisha, tuna mzigo mwingine huu hapa. Mimi nina story kichwani mu yako mengi, yani watu watacheka mpaka watasema basi, watafurahi, watu watasema wow. I like mimi sasa story zangu kuzifuatilia tangia naanza kuigiza. Movie zangu mwenyewe kuandika, Tabu ya Koreana, Tabu Kiboko, Super Mario, Gubu la Mume, Najutamie, sijui Mahali ya Dada. Zote zile ziko tofauti na kazi za watu wengine. Mimi napendaga sana mambo ya kijamii. Mambo ambayo yanatuhusu sisi, yani wenyewe sisi. Yani kwa mfano kama umetoka umekuja mpaka hapa, umeangalia nimekuzuia usimwangalie mrembo wangu ndani. Na maana yani hii ni sinema tosha. Ni sini tosha ambayo mtu anatakiwa akae ajue mwendelezo yule anatakiwa toka ndani ni nani.
Ni nani?
Au Niva sasa hivi ana date na mwanamke gani, mwanamuziki, kiasi kwamba mpaka ameamua kuficha hivyo. Sio, umenielewa? Mpaka sasa baadaye kuja kujua watajua tu. Mwanzo ni bwana nilikuwa nakaa na mwanamke fulani kutoka Mbeya huko Tabata, watu baadaye wakaja kumjua. Kwa hiyo huyu pia watakuja kumjua tu.
Hivi wa siri ya watu ku kwanza nakwambia Niva hanaga noma, yani huwezi kusikia story mbaya ya Niva ni kwamba labda anajisikia roho mbaya sijui nini, hiyo hamna. Lakini watu wana sifa ya kukuona wewe mbishi, yani ukimzingua Niva na yeye anakuzingua kweli kweli. Hivi ni kweli?
Mimi kitu ambacho sipendi katika maisha yangu unikosea adabu. Kama mimi sikukosea adabu, wewe usinikosea adabu. Ila umefiwa, mimi naweza nikajikuta najitolea tu kuja kuzika, kwa sababu mimi nime katika mazingira ya dini. Ndio maana unaona hapa sina tattoo na uuni wangu wote. Sivuti bangi na uuni wangu wote na usela wangu wote.
Ndio.
Umeona, huwezi kunikuta gym eti na sijui nini naingia gym, mwili wangu mwenyewe by natural. Si umenielewa? Mwili huu niliotoka nao kwa mamangu mzazi, basi ndo huu niko nao kwa kopi yangu, pacha langu, mnyamwezi wangu, niga langu lile. Sina mambo ya kiuniuni, sina makundi ya kiuniuni. Ninapoona kuna tatizo mimi napenda kujiepusha mapema sana. Kwamba huyu sio rafiki mzuri. Mimi ndio maana nibaki na Baga tu. Kwa hiyo mimi kiletea upumbavu mzee na kukanda. Mimi nakukanda, siangalie.
Ushawahi kumkanda mtu? Hiyo story gani ambayo ulimkanda mtu hiyo ikawa ukasema da yule bala nilikanda lakini huyu kweli nilimkanda?
Wengi sana. Kuna dogo mmoja alinizingua funi kwa mkoani kwa watu mzee. Tulikuwa tuko Songea. Alimzingua Dr. Kumbuka. Nilikuwepo mimi, Dr. Kumbuka na mzee Yusufu. Tulienda katika shughuli ya tajiri fulani Songea. Kwa hiyo jamaa ile mzee Yusufu, Dr. Kumbuka si ilikuwaje kuwaje katika meza ya watu wengine tulikuwa la chazi pale. Sio kamchokoza nani nani, si baadaye Dr. Kumbuka mimi nimetulia hivi na baba na Dr. mwenzako anataka kupigwa, si wale wadada walikuwa wanasema piga picha na nyinyi si anataka kupigwa kweli, na kuna Dr. Kumbuka kwa katikati, unajua zile naye Kumbuka na mdomo. Mimi nilipoingia pale ndo Kumbuka anza Marioo acha, Marioo acha, ngaona hii sasa dharau hizo wanatuchukuliaje sisi watu kwao ndo kwao, sisi watu wa Dar ndo hapo. Yule nilimkanda.
Ulimkanda yule.
Yule, hey, yule kiasi kwamba hadi sasa hivi hata kikaa akiangalia interview ataona yeye bro kweli anapenda kuongea kweli.
Ulimpasua.
Yule nilimfinya. Alafu ni kidali. Kwa yeye mwenyewe kwanza neno aloniambia, wewe sikiliza, wewe kama ulikuwa umemzingua Nei, sisi sio Nei, si kaambia mko wangapi kwani wanangu? Na si mko kwenu unaweza? Tukae mtu mbili unaweza, uko vizuri kweli? Yule wanzia yenyewe hadi wachikaja boda boda ambaye da babu ajifanyaga mbishi sana huo mwamba. Bora ni hivyo hivyo mtunyoshea ndo mzee Yusufu bwana Niva acha. Tuko kwa watu huku sio uzuri hivyo, kama naye Mzanzibari nipumzishe. Sina mpaka kijinga. Kwa hiyo tuondoke, niambia tunaondoka kwenda wapi? Tukaeni hapa hapa tule bia.
So uzuri vo.
Bwana tunasikia sio uzuri kwamba tule bia. Mzee Yusufu muoga mdogo kashaona mtu kashaanguka pale. Na nilikidari, unajua ogopa sehemu unampiga mtu mpaka hata majirani wenyewe hawatetei. Ina maana huyo ana tatizo.
Kweli.
Baadaye kama anatagi aje tu, sisi tuko pale tumetulia, uzuri wake pale kwa Musile yeye mwenyewe hapendi uchokozi. Kwa Kwa tumemaliza tumekula zetu bia, tukarudi zetu. Yule ndo nilimkanda basi. Yaani wengi nimewakanda lakini yule nilimkandamiza, sio kumkanda, yule nilimkandamiza kabisa.
Bwana brother Niva, mimi asante, nashukuru bwana umenikaribisha. Mimi naomba bwana nikuachie nielekee zangu kwenye majukumu mengine.
Haya bwana. Okay.
Kwa hiyo hii kazi ndo kazi mpya ambayo wana edit jamaa. Location unaingia lini tena? Nataka siku nije location kabisa.
Location utaweza kuja Morogoro wewe?
Nakuja, sinakuja
Mazingira yetu babu tunaoshinda nayo huko sio poa.
naona chuma hapa.
Magari
Hii chuma ni ya production ni.
Hii chuma bwana kiukweli kabisa sio ya kwangu. Sisiki nayo. Kuna jirani.
Kwa nini mbona ipo kwako sasa kwa usiki nayo?
Kuna si unajua tena majirani zangu nao huko wakiomba nini nini nini. Acha umbea wewe, wewe unataka kujua. Wewe shida yako akili yako unataka kujua mgeni ndani nani?
Au alokuwemo ndani.
Wewe una akili mbovu kweli wewe.
Alokuwemo ndani ndio chuma yake ni.
Wapi?
Tutaiangalia namba, tukaiangalia TCRA wapi kwa TRA, ya TCRA.
Wapi? Imeziba usifanye hivyo. Wapi? Haiwezi kitu kama hicho. Mimi bwana nafikiri mimi mvlagizi. Mimi kwambia mtaa wangu wenyewe umeshosheka.
Kwa hiyo Niva wale ambao Niva sasa hivi kaka muda mrefu hajafanya kazi. Kwa hiyo wewe unawaambia nini sasa hivi wakati ndio chuma naikuta iko jikoni huko inapika?
Kiukweli kuna kazi before kazi yangu, kuna kazi ipo ya kuwakata watu mdomo mdomo. Before kazi yangu mimi kuna kazi ipo, soon as possible mtaiona. Yaani hiyo itaenda kuzima watu mdomo.
Itachukua muda gani?
Wenye kazi wenyewe sasa hivi nadhani wapo mazungumzo sehemu nzuri tu na kuitoa, maana kazi hiyo niliifanya mimi, wamefanya tu kibao tu. Wamefanya tu kibao lakini itawaziba mdomo.
Kwa nini unamaanisha nini ukisema itaziba mdomo?
Kwa sababu Dar es Salaam imefanya kazi nyingi sana. Imefanya kazi nyingi sana na watu wa Dar es Salaam wameona kazi nyingi sana kupitia kazi ya jiji lao, lakini bado hawajaona kitu ambacho Dar es Salaam kipo. Kuna vitu vingi vya kuonesha Dar es Salaam, Tanzanite nini nini, madaraja yetu mazuri mazuri.
Mani yale maroboti Yunisi.
Maloboti Unisia. Usinigombanishe na watu. Oh.
Si ndio mambo ya maendeleo hayo.
Mambo ya maendeleo.
Hivi unakaaga nje kama hivi?
Mimi kiukweli hapana. Mimi nikifika ndani.
No, una bustani kali. Ate bustani nani?
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba mwenyewe ndo ameweka mabustani yake.
Manyasi makali sana.
Wana wenyewe wanaokaa wadogo zangu wenyewe hawana habari, wana chat chat. Mnapenda kutumia wifi yangu ya bure nyinyi.
Sasa
Nitabadilisha password.
wifi. Sasa kuna program moja hivi. Unajua mimi nilikuwa natamani
Dogo kwanza mpira umeisha hapo? Bado.
hivi, nilikuwa najua natamani nini? Hivi hujafikiria kuwa yani na Riyama mwe mna kitu chenu hivi kwenye station ambacho kama mfano kila siku ama kila wiki kiwe mnatuletea tu vituko vipya.
We kama una idea andika, sisi tupo. Kama una idea we andika, sisi tupo. Lakini ukisema eti mimi sasa hivi nikae niandike, sasa mimi tayari nishakwambia nina series nataka nifanye, nikimaliza hii nifanye hiyo na Riyama. Ila kama una idea kwenye yani vituko vya kwenye TV vya nusu mimi na Riyama tu ambavyo vile havina mambo mengi.
Havina mambo mengi vile.
We kama unaweza mdogo wangu
Unapiga vile, unapiga episode zako kwa mwezi, episode kwa mwezi, kwa mfano unapiga kwa kila wiki mara moja, si ndio?
sogea bwana, sijoka nini na majirani.
Kwa mwezi unapiga episode zako 4, kwa miezi miwili episode 8, si ndio?
Ndio, ya.
Kwa miezi mitatu episode 12.
Ndio.
Una
Ugusi hii hapa yao. Hapa.
nani Said Mira?
Rangi, yani pakubwa sana ukibana hivi.
Paku, ngoja nikuwekee hivi.
Kweli jirani. Haina shida sawa. Hapo unatoka. Haya sawa.
Hapo unaenda vizuri tu bila shida yoyote unaenda. Baba angenichubulia sasa hivi. Sema uko vizuri, vangadili.
Yani shida yuko vizuri.
Anashindwa 400,000 ya kupiga rangi hii.
Hamna zingine za mkopo huwezi jua. Kuna gari za mkopo pia siku hizi kama si.
Au pengine kaadhiwa.
Unaweza kushangaa pa.
Basi umeona mnapiga episodi zenu 12 miezi mitatu.
Yaani wewe kama unaweza kaa na sister pia. Mimi nisiwe mnafiki, wewe kaa na sister.
Ngoja mimi nitalia.
Wewe kaa na sister, wewe mwenyewe kaweza kusimamia au mtu mwingine akasimamia, it's okay, kwa sababu kama mimi nakuwa niko tight sana. Ndani ya wiki sisi tunashoot episode zetu kama ni 10, 12.
Sasa 12 sio miezi mitatu hiyo.
Sasa ndio tunapiga ndani ya wiki tu. Kamera tunachukua tatu, acha ubaili pale kuna sister ana kamera za kutosha.
Ndio. Ndio nakwambia hapo miezi mitatu tayari, yani episode 12 tayari miezi mitatu wewe una relax, mzigo unaruka.
Sawa. Wewe mwambie sister sisi mimi niko fresh. Yeye pia sister ana nguvu kubwa ya kuongea na yule, maana swaiba yake kitambo.
Wewe ukafikiria idea, hata sister mwenyewe anajua ni mwandishi mzuri tu. Akafikiria idea akachora. Sisi tukaitwa kazi yetu ni kufanya tu. Mimi wala sina shida.
Limeisha hilo.
Au sio? Kuna lingine mdogo wangu?
Niachie mimi kazi. Sina lingine.
Leo ujala pale, usio bwana, lakini maji umekunywa.
Maji nimekunywa.
Usije ukasema nini?
Sababu sasa hivi sili tena kwa watu. Maana sasa hivi nikila anaanza kuniambia sijui. Ukienda kwa mwanangu baka nilikula.
Ah, wewe mshikaji wako si baga, wewe rafiki yako ni baga. Chips za jelo jelo zile.
Nilikula chipsi za jelo. Ugali wa 700.
Ndio.
Bama.
Yule mgaigai. Yule mwanangu wa damu ajivungi yule.
Basi poa.
Na wewe kwako tutakuja kupaona lini?
Afu watu wanatamani sana kupajua kwangu.
Ah, sio napenda kuangalia kwa watu tu. Wewe kwako sisi tunakuja kupaona lini?
Wao wasijali watapaona tu.
Au sio? Haya poa bwana.
Poa basi bro, nitakucheki.
Haina noma.
Haina noma.
Poa. Nyie tutabadilisha password. Nimewambia sasa nitaingia na nabadilisha password. Naona mnageana sana. Ongea nitaonekana na gubu.
Show, show, show biz. Show, show, show biz. Show, show, show biz. Show, show, show biz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.